Nabi awapigia stop Aziz Ki, Diarra Yanga. Kocha mkuu wa Yanga raia wa Tunisia Nasreddine Nabi amewagomea nyota wake wawili Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra kujiunga na timu hiyo mkoani Singida, huku akiwataka kubaki Dar es Salaam na kufanya mazoezi mara tatu kwa siku kwa ajili ya kujiandaa na mechi ijayo dhidi ya Mbeya City itakayochezwa Novemba 26 mwaka huu. Yanga ambayo leo Jumanne itakuwa ugenini mkoani Singida kucheza mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji, pia itawakosa nyota wengine wanne wenye matatizo tofauti ambao ni Heritier Makambo, Faridi Musa, Bernard Morrison na Yannick Bangala. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sports Extra kuwa na nukuu alichokizungumza. Habari iliyopo kwa sasa ni juu ya kocha wetu kukataa Aziz Ki na Diarra wasiungane na wenzao kule Singida ambapo tayari wapo nchini na wangeweza kucheza mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji, ila kocha Nabi amewataka wabaki Dar es Salaam ili wajiandae dhidi ya Mbeya City kwa kufanya mazoezi mara tatu kwa siku, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kwamba, na nukuu alichokizungumza, Aziz Ki na Diarra wamerejea nchini ila hawataungana na sisi huku Singida. Badala yake kocha amewataka wajiandae na mchezo dhidi ya Mbeya City, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mayele full mzuka fiti kuwaua Dodoma Jiji. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia mshambuliaji wao tegemeo Fiston Mayele yupo fiti na ana 100% ya kuanza katika kikosi cha kwanza leo. Hiyo ni baada ya kuzuka sintofahamu baada ya Mayele kushindwa kumaliza mchezo uliopita wa ligi kuu bara dhidi ya Singida Big Stars ambao Yanga ilishinda mabao 4-1, huku mshambuliaji huyo akifunga mabao matatu, yani hat-trick. Mayele alitolewa katika mchezo huo dakika za mwishoni baada ya kupata maumivu ya misuli, nafasi yake ikachukuliwa na Kinda Clement Mzize. Akizungumza na Sport Extra, Nabi alisema wanayanga waondoe hofu, Mayele yupo fiti 100% kuwavaa Dodoma Jiji katika mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Liti mkoani Singida. Nabi alisema katika mchezo dhidi ya Singida, Mayele alipata maumivu madogo ambayo hayamfanyi ashindwe kucheza leo, kwani mara baada ya kutolewa haraka madaktari walianza kumpa matibabu ili kuhakikisha anapona. Na nukuu alichokizungumza, habari njema kwa wanayanga ni kuwa mshambuliaji wao kipenzi Mayele yupo fiti kwa 100% kucheza mchezo wetu wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji, kwani alipata maumivu madogo ya misuli tu na alianza mazoezi ya gym baada ya kupumzika kwa siku tangu tutoke kucheza na Singida. Jumapili alifanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake ya kimbinu kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, alisema Nabi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.